Every week huwa naleta Shiro, wale watu ambao wanafanya mambo mazuri tu, positive impact in the society. Tunasikia stories zao, why do they do what they do and all that, eh? And that is why leo niko na mgeni, mdada mrembo ndani ya studio, alright. Na ukisikia mwanamke akisema kwamba mwanamke mwenzake ni mrembo, jua ni ukweli, si ndio?
Kabisa kabisa.
Tuambie kwamba wanawake, we don't have that habit of complimenting other women.
True, true.
You're well put together.
Thank you so much.
Yes.
Asante sana.
Karibu sana. So tutanguliza kwa kutuambia jina lako na umetoka wapi?
Kwa majina naitwa Rosemorine Murugi Kinyua. Nafanya kampuni ya Studio 62 Interiors. Mimi ndio managing director na I have a success story.
Beautiful. You have a success story.
Yes.
Okay. Nikuita tu Rose. I can call you Rose, eh?
Kabisa.
That is okay.
That's fine.
So wewe na mambo ya interior design, you're very, very, very good.
Kabisa. I am the right person.
Awesome. So studio kama hii ukiangalia, do you think we've done a good job ama kuna 1 2 3 tunafaa kurekebisha?
Hakuwezi kosa. Yeah.
Like one, alafu nitapeleka hii kwa marketing department because you're a designer.
Probably the lighting.
Oh, the lighting. It's too big.
Lighting, Yes.
Oh, the lighting. Tuongeze mwangaza.
Hapana, the ambience na vile ina relate with the studio.
We.
Kabisa.
Okay, that's another story. Thank you for that, Rose. Eh?
Asante.
Now, Rose, you're here because you have a success story.
Yes.
Na wewe ni mwanamke ambaye unahusika sana sana katika kuempower wanawake na wasichana katika sehemu za mabanda.
Kabisa.
Hebu tueleze step by step, what do you do when you're empowering these women?
Aya, nilianza back in 2017 kama Rose kuangalia how I would empower small girls, the teen moms wenye probably wamepata watoto wakiwa very young, and through my own personal capacity nimekuwa nikienda different organizations na kuweza kuona vile naweza wasaidia by giving them the right empowerment na sustainable solutions kwa maisha zao. Kabisa.
So unasema Rose ulianza mwaka wa 2017.
Yes. Personally as Rosemorine, na sijakuwa nikifanya in a big capacity sababu sijaweza kuwa na uwezo, so nimekuwa tu nikifanya with my own level of resources that niko nazo.
The resources.
So yes. Yes, kabisa.
So huu mwaka wa 2017, because for you kuanza kufanya kitu, Rose, lazima kuna ule msukumo, kuna kitu. You don't just wake up one morning and say, "Ah, leo nataka tu niende Eastleigh nikanunue dera." Because there is something that must have pushed you to start doing that. What is that?
Actually, one of the missions kwa kampuni yenye nafanya kazi, the last mission and vision inasema we need to give the values zenye tuko nazo back to the community. Na for the years nimekuwa kwa hiyo kampuni, that is one of the thing imekuwa ikinisukuma sana, na nikaona above other things, probably this one thing that hatufanyi kama kampuni, and that is one of the reasons nili come up as Rose na nikaanza kusaidia mahali ningeweza.
Mahali ungeweza. So hiyo value ambayo ili kuchallenge ni value gani? Alafu kaanza sasa kutoka nje. Which one is that?
Actually, it is being brought up by mwenye kampuni mwenye alikuwa a single mother, na alikuwa anaweza kuangalia ni njia gani anaweza nisaidia mimi kama Rose as a young mother kuweza kuraise watoto wangu in the right way. And I think that is one of the values nimeona I should pass it to another mother, and it became a challenge for me as Rose.
So mwenye kampuni, wacha tupate this very clear, Rose, because you know that's a very new thing, eh?
Yes.
Mwenye kampuni akimanage kampuni yake, wewe ni mfanyikazi wake, anaangalia namna ya kukusaidia wewe kuweza kukuza watoto wako na kulea watoto wako vizuri.
Kabisa.
What is that? Because sisi tumezoea kwamba ukiajiriwa kazi na mtu, the only relationship you have is bring business to my company and then you as the employee, yeah, pay me, I go. So what is this arrangement?
I think kuna one thing aliona na mimi in terms of the values that nilikuwa naleta kwa kampuni were more than just employer employee, na akani empower sana from that time to where I am now. Nimekuwa kwa hiyo kampuni for the last 19 years. Yeah, and Having grown to be a small girl, I was employed nikiwa 24 years.
24, yeah.
So nimelearn a lot kutoka kwake and the values nimelearn kutoka kwake is what I would want to pass to another girl, and that is now what pushed me to really go to the slums and get to understand what is there in the slums and how as Rose naweza impact their lives. Yes. Yeah.
So unajua tayari nishafanya hesabu ya miaka, which is okay, which is good. Now Rose, so hebu sasa tupeleke sasa, ukaanza kwa slum, ulianzia wapi? Ulianzia wapi, katika sehemu gani? Ni Nairobi ama ni wapi? And then wakati ulienda pale mashinani ulikumbana na nini? We want to get a mental picture because unajua kuna watu ambao hawajatoka CBD, hawajui Eastleigh kukoje, hawajui madhara ikoje, the situation kwa ground.
So nilitoka siku moja kwa ofisi, nikatafuta rafiki yangu, nikamwambia nataka nipeleke mahali kunaitwa Sewage in Eastleigh. Na kwenda huko, it was actually after demolitions za riparian. So kuna mto inaitwa Sewage yenye iko Eastleigh, a place called Motherland. So nikaenda after nimeona social media watu wakisema mambo ya demolitions and everything. So na nikataka kwenda mwenyewe kujionea, like, is it a true story? So nikaenda mtaa inaitwa Sewage.
Sewage in Eastleigh.
In Eastleigh. Pali nilienda nikapata msichana alikuwa anaitwa Mary. She had done a temporary structure pali alikuwa anaishi. So I was very devastated by that, na immediately, because tulikuwa na rafiki yangu mwingine anaitwa Steven, tuka decide we have to make a difference immediately na maisha ya Mary. Alikuanga na a small child who was 1 year, and from that story actually it changed my mindset.
So ulipata ametengeneza a very temporary structure akitumia nini, cartons, karatasi?
The temporary structure ilikuwa na different things. Alikuwa ameweka mawe where she would actually step to go kwa nyumba yake. Then roof alikuwa ametengeneza na makaratasi na iron sheets that were leaking, na ndani alikuwa ameweka polythene paper on top kwa kitanda. So nikamuuliza, hii ni nini ameweka hapo juu? Akaniambia because saa ile kunanyesha, the roof ina leak definitely because imetengenezwa na Karatasi.
karatasi.
So akadecide, when it is raining, because niko na mtoto mdogo, itabidi niekelee polythene paper so that the leak ya mvua isiwafikie. And actually that was a story that touched me in a big way.
Na mtoto alikuwa miaka mingapi?
Alikuwa na mtoto mmoja wa 1 year na mwingine wa 3 years, lakini wa 3 years alikuwa amechukuliwa na anti yake.
One year.
So hapo alikuwa na mtoto wa 1 year.
Na baba alikuwa wapi?
Baba hakuwa, for some reason. Actually, for me to understand kwa nini Mary alikuwa anaishi hapo, it was unfortunate sababu alituambia alikuwa anatafuta kijana anaweza mweka ndio aweze kukaa na mtoto wake. So
Kijana alikuwa amweke as in kijana?
Okay, the story is, I think hapo kwa Sewage, what I realized, these young mothers are actually trying to get the best help they can, but they have to be intimate with the men so that they get help from them.
Usiogope kusema, Rose. It's the reality. It's the reality. Paint for us a picture bila kusieve maneno.
Yeah, so according to Mary alituambia mwenye alikuwa anamuweka hapo, mwenye alimsaidia kutengeneza the structure, ilibidi alale na yeye wa have sex ndio aweze kumsaidia kutengeneza the structure. So ndio aweze kuishi hapo, lakini baba ya mtoto wa kwanza na wa pili hakukuwa mahali, hapatikani.
Hapatikani.
Kabisa.
Yaani mwanaume hangeweza kusaidia tu mwanamke tu ambaye yuko in a very vulnerable situation? Tengenezea tu mwanamke nyumba bila kudai anything at the end of the day. Okay, that's a story for another day. So tukatoka kwa huyo and then reality kwa ground, now you moved on.
So kutoka hapo, nakumbuka ilikuanga on a Friday na ikabidi I try to talk to a friend of mine. Tulikuwa na Steve wa Smart Consultancy.
Mwenye tulibidi tutafute namna ya kutoa Mary mahali penye alikuwa na mtoto wake na tukajipatia only the weekend kujaribu kuona vile tunaweza saidika na kutafuta partnership na watu wengine wenye probably they were touched by the story. Na on Monday, end of the day, we managed. So tukatafutia Mary a better place kukaa na mtoto wake, tukamuhamisha, na kutoka hapo tukaanza kuendelea na program ya empowerment yenye inafanyika Motherland every Friday, yenye inahusika na other young mothers wenye not only Mary lakini wenye wako in the same vulnerable situation.
Sasa Motherland iko bado Eastleigh?
Motherland iko Eastleigh, na hapo ndio inakuwa the meeting point ya the girls and their young ones.
So hawa wasichana ambao, Rose, wanakutana every Friday ni wasichana ambao wako, they are single parents ama they are under, what is the story behind that, them meeting every Friday?
Okay, wale wasichana wengi wenye tunapatana na wao, the most educated one ako in class 8. Wengine wameolewa, wako kwa ndoa. Wengine wametoka kwa ndoa zao. So the age in terms of nikiangalia wale wengi probably is around 13 14 years.
13 years.
Yeah, as young as 13 14 years wenye unapata wako na watoto na labda si mmoja, and their stories are a bit different. So yes.
So kama hawa sasa background zao ni gani? Because a 13 year old in a normal family setup, huu ni msichana ambaye yuko grade 8 anaenda form 1. Yeah. And most of the time in a normal setup, that is in quotes, ni msichana ambaye yuko shule. So what is the story for these ones?
Okay, for these young mothers wote hawako shule and wame drop out of school for different reasons. Wengine unapata their parents hawako able kuwalipia school fees, so they went into drugs, wale wengi, na after going into drugs wakakuwa involved in sexuality yenye all of them were actually having children, very small children, na wengine actually walikuwa pregnant. So currently tulikuwa na program 2 weeks ago kwenda kutembelea young mothers wenye wako pregnant. Actually they were around eight of them.
Eight of them.
Very young, but the most beautiful part of the story hawajafikiria mambo ya abortion.
Mambo ya kuavya.
Yes.
Na sasa wale ambao wanawapachika mimba ni akina nani? Because mimba haitoki mbinguni.
Still the young fathers kwa the same kijiji.
Because there has to be a willing buyer and a willing seller. Yeah. So wanapachikwa tu mimba within the same society.
Yeah, it's within the same society. Na anyway, I think it is because of the situation yenye wako in. That is why they have to go into sex to probably get as little as 10 shillings.
As 10 shillings. All right. When we come back, Rose, tungetamani kujua sasa we unahusika vipi na ule msaada ambao mnawapatia. Like for this lady ambaye mlihamisha na Steve wa consultancy, na huyu Steve wa consultancy, I think naweza taka kumjua, umemtaja sana. All right. I think I want to meet now that Steve, eh? Maybe next time, eh?
Yes.
So kama huyo mama ambaye mlihamisha, did you give her an alternative? Because when you place her in a different place and she cannot sustain herself, it is only tempting for somebody to go back to what they were doing before.
Yeah, so what we did on Mary, ilikuwa we had to find an empowerment solution for her. Na currently anafanya kazi ya beauty, so anajua kutengeneza kucha na kusuka nywele. So one of the things tunaangalia ni after ameenda through the training, sababu tuli notice these are girls wenye utampatia tu pesa aanze biashara. So currently tuna launch all these empowerment solutions for them in coming October, siku ya the girl child. So currently she's going through the training ndio aweze kuunderstand what it means for her to actually be an entrepreneur na kufanya biashara ya kusuka nywele. But she has the talent and through the training ndio tunaanza sasa kumuempower ndio akuwe na a sustainable solution for ile kazi anafanya ya salon. Yes.
Kwa hivyo kupatia mtu pesa directly, that is a no no.
It is a no, sababu tumerealize wale wengi utawapatia pesa labda warudi kwa tei ama Kule kakuota jioni, ama afikiria aende juu anataka kitu labda kwa msee huko mtaa, amlipe, ampatie.
ama kule kakuota jioni.
So kenye tunafanya, before tufike mahali pa kuwapatia hii pesa, kuna empowerment solutions zenye tumekuja nazo kama training zenye zinafanyika now on every Fridays, ndio waweze kuelewa, ndio uanze biashara, how do you need to carry yourself and so many things. Yeah.
Wajua, umenikumbusha hii program ya vijana ilikuwa inaitwaje, hii ya kupatia vijana pesa ya serikali? It has a name, eh? What do you call it? Youth fund or something, eh?
Fund, yes.
So unapata kwamba there's a guy who was telling me walienda kule sehemu za Nyandarua and they had money ya kupatia, wakaambia mavijana mujikusanya katika makundi makundi, hii group inapewa 100,000, group 100,000. Do you know all those guys, eh? Walienda kwa shopping center kutei.
Eh, kabisa.
Wote?
Sababu already hawana the empowerment in terms of the skills zenye wana need ndio waweze kujua how to run a business.
Kai.
Hata sisi tulianza huko, hata kama tulikuwa tunatei.
Mulianza huko pia. All right, thank you, Rose. Rose, now hebu tueleze every Friday, like specifically mnagather wanawake kama wangapi, and also tupatie like the age groups, eh? And what do you do with them?
Okay, so every Friday, before tuanze hii program, tulikuwa na curriculum yenye tulikuwa tumesema ita run for 2 months. So hii curriculum, every Friday kuna a topic yenye tuko na trainees wenye tumetafuta wa different things. Kama ni siku ya well-being, tuko na mtu mwenye a trainer mwenye tuna engage na yeye. So na nikiangalia since we started, siku ya kwanza tulikuwa na around 15 mothers. Sasa namba imeenda juu twice. Na tuko na pia another challenge ya the boy child.
Actually, I wanted to ask about the boy child, bwana, the boy child. Yeah.
So tulianza na girls na watoto wao, because nilikuwa naiangalia from the mother's perspective sasa. Lakini so far nikiangalia, sababu every Friday tuko mpaka na attendance yenye au wasichana wana sign ya kuonyesha wako na consistency na wanapenda ile kitu yenye tunawaletea kwa ground. So tumekuwa na so far around 30 girls.
30 girls every Friday.
Every Friday. Na with the initiative ya other partners, tumepata sasa the number is becoming a bit larger and probably not manageable as we thought, sababu nikiangalia from my perspective, siangalii kuchange 100 girls, naangalia kuanza na wawili, watatu, nikienda juu. I think we need a permanent sustainable solution kushinda niende kwa ground niwapatie uji, nikuje niwadanganye hivi na hivi, then niende. So my whole agenda ni kuensure after training ya our girls, how do we empower them na ni nini wanafanya kwa ground yenye mimi mwenyewe through the partners wenye will come on board, I believe so, after this show, tuweze kusaidiana na wao ili tuweze kukuwa na a long term solutions for the girls.
So basically saizi ni uji tu wanapewa, nothing much.
So currently niko na around five partners wenye wamecome on board wakusaidia kama ni the initiative ya probably kuuza, kama ni kuuza njugu, wenye wanataka kuuza njugu, kuna wengine wako into cosmetics, so mambo ya salon, so tunaangalia in terms of kuna wenye wanatengeneza nywele. So niko na pia a partner mwenye amekuja kusaidia bringing in like vitu kama mchele for them to probably get lunch, vitu kama hizo, juu training ina go from afternoon, from around 12 to around 5 p.m.
So hawa partners wakija, kwa mfano hawa ambao umetaja wa njugu, wanawanunulia stock ya njugu, wanawaletea njugu, ama what, the specifics?
So the partners, tuseme kama wa njugu, wananunua njugu, wanaleta njugu. So hawa wasichana wanaweza kupika hizi njugu then waweze kuuza. Mchele the same thing. Tumerealize kuna a lot of potential na wao in terms of hospitality, mambo ya kupika. So tuko na partner pia ameleta mchele yenye how girls wanaweza pika kama pilau, alafu wanazungusha around kwa estate. Yeah, so in terms of well-being pia tuko na another partner mwenye anatusaidia na vitu kama pads.
Because most of the girls, tuna understand they have to actually have sex with the same men ndio waweze kupata pesa ya kununua hata pads.
Sasa akimpachika mimba, sasa hatahitaji kununua pads?
Unfortunately, yes.
Because mimba sasa ikipatikana, I mean, surely hiyo ni game short.
Okay, I think ukiangalia hao wasichana, they are not having a mindset ya what happens after sex. So wataangalia for that moment na solution very short term.
Temporal.
Yeah. So unfortunately, that is the lifestyle yenye wako nayo huko. They will not think about the future.
Okay. And we understand them.
Kabisa.
Tukimaliza, Rose, hebu tuambie kuhusu the boy child, because umetaja boy child alafu kimbia ukakimbia, because kuna this feeling kwamba the boy child, the mwanamke amekuwa empowered too much. Yeah, mwanamke, women, girl child, blah, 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 blah. But the boy child ni kana kwamba when the woman is so empowered, huyu mwanaume anabaki nyuma. Sasa even being the head and the provider and the security provider for that family anakuwa threatened. Mnafanyaje? What are you doing, you as Rose?
Actually, tume notice that the boy child is becoming a threat to what we are doing. Na as of last Friday tulikuwa na vijana kama sita wenye walikuja kwa ground na wakatuambia the same thing mnafanya kwa wasichana wetu is the same thing wanataka tufanye kwao. So one of the thing tumeangalia is far beyond easy the empowerment, sustainable solutions kama probably kukuwa na cosmetic, tutaiweka ikuwe na mpaka kinyozi.
Mpaka kinyozi.
So at that point unaona unaangalia the boy child and the girl child at the same time. So tuko na long term empowerment solutions zenye tuta incorporate both the boy child na the girl child, sababu being a teen mom pia yeye ni teen dad.
Ni ukweli.
So at the end of it all, I think tuna need solution for both, not just one person.
Aha. So hebu niulize Rose, wale wavulana wakija kwako, sometimes the society inajua solutions kwa shida zao. Wako na suggestions, pengine wangetaka project fulani na hii na hii na hii, na wamefanya recce wakajua hii project inaweza kusucceed.
Actually as of last Friday, tuliwauliza hivyo, tuliwauliza, so what do you want us to do for you?
Especially for men, wajua seme, "Oh, wewe ni mwanamke, mnataka kututawala, hata ungetuuliza as men." A man has an ego and they are leaders naturally, so they have to be consulted kind of.
Exactly. Sasa, one of the thing niliwauliza, mko na something, a business mind, like solutions ama kitu yenye mnaweza fanya ndio tuweze kuwasaidia? Wakatuambia, yeah, tunajua, tunajua. So nikawauliza nini, wakasema wanaangalia watafutiwe mahali wanaweza eka nguruwe, lakini si kuuza nguruwe, wanataka kuuza nyama ya nguruwe. So I think nikiangalia in terms of the impact so far tumekuwa nayo kwa pale kwa sewage, the boy child pia anakuja na different ideas na tumerealize now the young moms wanaenda wanaongelesha, so wanawaambia ati hao mademu wetu, ati mna show hivi na sisi tuko aje? So it's like I think the whole story kutoka kwa the teen moms ina go to them na wana feel very much challenged na of course wana feel threatened because the moment a girl child ajue ile kitu wanafanya, atamtoka.
Ni ukweli, atamtoka, ataenda kwa mababi.
Kabisa.
All right. Nimekusikia Rose. Now maybe kuna mtu ambaye, so basically you're looking for people maybe to partner with you.
Yeah, definitely. As Rose, naangalia watu wenye ninaweza partner na wao. Ni initiative yenye requires a lot of resources and probably people with the same mindset pia, because nimeona sometimes watu wanakuja kwa ground, wanakuja wakishapata funding wanaenda.
Wanaenda.
So naangalia watu wenye wako very serious in this and tuweze ku collaborate na wao to change the lives of these young moms. Yes.
Ni rahisi kufanya kazi kama hii, Rose, kama wewe si mtu wa huruma? Empathetic. Is it easy to deal with, and especially dealing with people ambao kidogo wako chini, kama wewe si mtu wa moyo, you know what I mean, si ndio?
I think from where I stand, siku ya kwanza unaendanga kwa ground, unakuwa touched. Nilitoka huko nikilia.
Ukilia.
But after that you unafaa kuwa very firm na unafaa ku make the right decisions. You have to be very tough.
You have to be very tough. Why do you have to be very tough?
Because the reality is life is tough.
Yeah. So hautalia throughout.
No, probably siku ya kwanza, then after that mindset ina change. Yes.
Because I remember kuna wakati ambapo tulipeleka some food and some nguo as a church kwa some community kule sehemu za Mathare. Na nilipoenda pia mara ya kwanza niko, "Oh my God, oh my God." Lakini sasa ile material day ya kupeleka vile vitu, he, wanang'ang'ania, wanakuangusha. So you have to be very tough.
Very tough.
Unatoa macho zile za nimesema mpange laini, na msipopanga laini hii chakula hamtapata. So you have to give tough love.
Yes.
That's what you do on a daily basis.
Exactly. Yes, I do.
Wow, more grace to you. Now, hebu tupatie ile nambari ambayo maybe nani Rose, kuna mtu ambaye amekusikia anaweza taka maybe to come through, or maybe they might need even your assistance and all that, as we wind up in the next one minute.
Thank you.
How can they reach you?
Okay, asante sana for this session. For anyone mwenye anataka kunireach, namba yangu ni 0702 366 721, na kwa email address ni info@studio62ltd.com. Yes, asante sana.
Thank you so much, Rose, tuko mbele pamoja sasa chini ya maji we can talk about design issues, eh?
Thank Thank you.
Asante.
Asante sana.
All right, thank you. Good morning, and I'm coming there.
Okay, thanks.
Umesema ni Eastleigh wapi? Where?
Inaitwa Sewage Motherland.
Sasa nikifika mimi najua tu Eastleigh Garissa. Ukifika Garissa. Direct Eastleigh section what?
Section 3.
Section 3.
Yes.
Ah, but tutaongea kwenye laini ya simu.
Asante sana.
Thank you.